Yo, mambo vipi mshikaji wangu, rafiki yangu, mwanangu wa dhahabu ambaye kila siku unatembelea Global TV ili kupata story kali za entertainment. Ahadi yangu ni ile ile ya kufanya kila siku ingie na kupata story kali za entertainment. Cha msingi, make sure una subscribe, una comment, una like. So kwenye harakati zangu mshikaji wangu za kuhakikishia kwamba ukosi na kutafutia story zote kali za entertainment, nikawa nimepita maeneo ya Club Next Door. Nikawa nimekuta Mimi Mars anafanya na launch video yake ya SHUGA. So kwenye red carpet nikawa nimekutana na Barnaba, nikawa nimempa mic ya Global TV tupige story mbili tatu. Barnaba, kuna issue inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wewe na mzazi mwenzako ama kuhusu wewe na mke wako Mama Steve. So najua hili hujaliongelea sehemu nyingine yoyote kwa sababu watu wengi wanataka kujua ukweli. Kuna mashabiki zako nyuma wanakufuatilia kila siku wanataka kujua ukweli kwenye hili pia.
Mimi ni ngumu sana kujua mimi na mama wangu kama tumegombana au na familia yangu saa nyingine tumegombana. Ni ngumu sana. Everybody they are speaking too much outside kwa sababu hawajui. Lakini mimi na mama wangu hatujagombana, mimi naitaga kupishana maneno tu. Kila mtu anapishana, hakuna mtu ambaye hakwazana. Kwa hiyo mimi sijai kugombana. Napishana tu yani, unajua tofauti kugombana na kupishana ni vitu tofauti. Kuna kugombana na kupishana. Kwa mimi na mama wangu na familia pia kugombana. Tunapishana tu kauli. Kuna vitu haviko sawa tunaelekezana basi. Everything is fine. Changamoto zipo na ili mwanadamu afford lazima ukutane na changamoto. Nobody is perfect. Huwezi kuwa sawa masaa yote siku zote. Sometimes changamoto zipo ili mwanadamu uvuke kwenye daraja la ku create maisha yako, ku create your life. So as if I know what I'm did, naelewa nini nafanya na position yangu iko wapi, na move on tu. Vishawishi viko vingi, changamoto ziko nyingi, mitihani ni mingi. Si mimi tu, huenda ni kwa sababu Barnaba. So kitu kikija kwangu kina explore haraka sana. Lakini nafikiri kuna watu wana mitihani zaidi yangu. Mimi na vichembe chembe tu vya mitihani. Lakini because Barnaba and most of the people outside, everybody knows Barnaba. So nikifanya kitu kidogo au kiki explore kitu kidogo, kinapata trend kubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto tu na ni mambo ambayo nataka kwa mwanadamu wote. Ni mitihani ya dunia, na ili mwanadamu awe mkamilifu lazima ukutane na madaraja ili uvuke.
Kingine nataka watu washare, nataka uambie watu maumivu unayosikia. Nataka ushare na mashabiki zako unajisikiaje? Yaani kuna maumivu aina gani ambayo unasikia ambayo mtu mwingine anayeongea hayajui?
Inauma nikisikia kitu kizuri kinaongelea mtaani and everybody they explore the good dish, I'm just really happy, nafurahi. Kitu kikiwa tofauti na kikienda bad news kwa kitu kibaya na relate vibaya kwa sababu ni mwanadamu. Sio mimi tu, hamna mtu yote ambaye anapenda kuzungumza vibaya. Binafsi sipendi kurelate vibaya. Because mimi nikiwa cha jamii na kuna watu wanaumia sana wakisikia kuna report tofauti na bana ambao wanavyomzoea, and lakini naelewa ni changamoto. Changamoto kila mtu anaweza akapitia. Na maneno acha baki kwa maneno, picha acha baki kwa picha, reality acha baki kwa reality. And this is Barnaba.
Kanuni yetu ni ile ile mshikaji wangu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili kila ninachokiupload kuhusu entertainment, kila kinachouploadiwa kwenye Global TV huwa kwanza kukicheki. Hapa ndiyo sehemu kuu ama ndo maskani kuu ya kupata story zote kali za entertainment. So kama unataka story kali za entertainment, so make sure una comment, una like, unatoa maoni yako.